Kama upo jini mahaba, jini makata, jini subiani, jini wa kichawi, ninakuita biidhinillahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mafuta haya uje mara moja, na unapokuja uje kwa adabu na uje kwa nidhamu. Uje we, njoo taratibu, na wewe jini kama upo uje taratibu, mje taratibu. We tulia, we jini, we shika adabu yako, shika adabu yako, shika adabu zenu. We wacha kelele. Wewe tulia wewe jini. Hebu muogopeni Mwenyezi Mungu. Haya, tulia, tulia ni sasa. Shetani wakubwa. Nyie mmetoka wapi? Nyinyi mmetokea wapi ni majini? Wewe tulia wewe shetani. Muogope Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Punguzeni mafuta. Nitawachomeni na mafuta mara moja. Hebu tulia mashetani huyo. Haya, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mnatesa waja wa Mwenyezi Mungu. Ambaye mtakwenda motoni. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Wewe jini gani? Wewe jini gani? Wewe jini gani? Eh? Jini gani wewe? Jini gani? Nakuuliza jini gani wewe? Eh? Nani? Subiani, Subiani. Umetoka wapi? Wewe taratibu wewe. Wewe jini. Taratibu. Wewe jini gani? Wewe jini gani? Wewe jini gani? Subiani. Umekuja au umekuja mwenyewe? Eh? Umetumwa eh? Umetumwa eh? Hebu tulia, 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 usimsumbue huyu mama. Usimsumbue huyu mama. Tulia hapa. Haya, njoo. Wewe jini gani? Subhanallah. Wewe jini gani? Tulia, tulia wewe jini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi. Qul huwallahu. Wewe jini wa kichawi eh? Wewe tulia, usimtese mama. Wewe jini wa kichawi eh? Haya, amka ukae kitako, amka ukae kitako. Amka ukae kitako. Mweke kitako, haya kaa kitako. Haya kaa kitako. Kaa kitako. Haya tuambie. Wewe ni jini gani? Wewe jini gani? Cheketu, Cheketu eh? Umetumwa umekuja mwenyewe? Eh? Umetumwa umekuja mwenyewe?
Wacha mwenyewe.
Eh?
Wacha mwenyewe.
Umekuja mwenyewe. Sasa waone unamtesa mama, unamdhulumu kwa Mwenyezi Mungu, tuende kwa nini? Unamtilia dhiki, shida mwili wake, unamchoma moto mwilini, uone kwa ni dhambi? Eh? Sasa mimi nakumwagia mafuta na kutoa. Sasa nakutoa, nakutoa. Nakutoa, unatulia sasa. Una adabu wewe. Unatesa wakina mama. Haya toka kwa Mwenyezi Mungu. Haya wewe tuambie jini gani? Jini gani wewe? Eh? Subiani ulikuja au umeletwa? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Eh? Sema aliyekutuma, nitakuchoma mafuta sasa hivi. Nakuua. Nakuua, nakuua. Wallahi nakuua. Haya sema haraka. Sema haraka, eh? Jirani ndio kakuleta. Shetani wewe ni uongo, hatuwezi kuamini. Nakuchoma tu mimi. Nakuua. Nikumwagia mafuta eh? Nakuua. Haya toka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwa mara nyingine tena leo ndugu zangu waandishi, kama kawaida yetu, kituo chetu cha dua na maombi. Maana ya dua ni neno la Kiarabu, maana yake ni maombi. Tunaendelea kutoa huduma zetu za tiba mbalimbali, maradhi ya kijini, ya kishirikina, ya kichawi. Alhamdulillah, leo bahati nzuri tumefikiwa na wadada wawili hapa, na ningelipenda kwa sababu wamevaa mavazi ya stara, watajieleza bila kuangalia sura zao, kwa sababu matatizo ya mtu ni yake yeye na tabibu wake. Kwa maana nzima watajieleza wao kama wao bila kuwatoa nikabu au stara walioivaa. Wametufikia hapa muda si mrefu, na leo nafikiri kuna mvua mvua kidogo, wamekwisha pumzika ya kutosha. Tuanze na binti wa kwanza, mama yetu, unatokea mkoa gani, sehemu gani? Tujuane kidogo samahani. Salamu alaikum jamani. Na mama, unatokea wapi? Mike ipi tumpe? Haya jamani, samahani kidogo, watu wananilii.
Na hizo za hapo hizo zibali hizo hapa.
Haya, zitashika tu hivyo hivyo.
Jamani, mama zetu labda tujione kidogo. Mama, tuanze, dada yetu unatokea wapi?
Naitwa Adija.
Unaitwa Hadija.
Naitwa Adija.
Hadija, unatokea wapi?
Natokea Arusha, Kijenge Mwanama.
Dada anaitwa Dada Hadija, anatokea Kijenge.
Mwanama.
Kijenge Mwanama.
Kijenge Mwanama.
Unafanya shughuli gani mamangu?
Nafanya tu biashara.
Biashara gani?
Maduka, nauza vitu vya kawaida tu.
Mashallah. Hapa umeletwa na tatizo gani?
Kuna tatizo mimi ninaumwa. Uoga natokea mitihani mingi tu inatokea. Biashara zangu sasa hivi haziendi. Yaani matatizo yamenizonga. Kwa hiyo nikapata mtu akanielekeza, akaniambia kama unaenda Dar es Salaam ukakutane na huyu Ustazi Hussein.
Okay. Na unaumwa nini? Maradhi ya kihospitali? Sababu wewe ndio unaumwa maradhi ya unaisha kishirikina.
Hapana, hapana, nahisi masuala kama ushirikina au shetani.
Unajisikiaje mwili wako?
Mwili wangu unasikia vibaya usiku, nashindwa usingizi na kuweseka.
Okay, inshallah. Mama anasema mwili wake anajisikia vibaya usiku, anaweweseka. Kuweweseka ni lugha fasaha ya Kiswahili. Sijui tuseme Kiswahili chake unakuwaje? Yaani unakuwa kama vile Wakongomani wanasema kama kiwelewele. Aya, mama bi mkubwa hapa unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Bagamoyo.
Bagamoyo, kama jirani yetu hapa na Dar es Salaam. Ndiyo mama, unasumbuliwa na nini bi mkubwa?
Mimi nasumbuliwa na mgongo na miguu na kufa ganzi.
Mgongo na miguu na kufa ganzi. Ina muda gani hilo tatizo?
Na miaka kama miwili
Miaka miwili. Umetibiwa hospitali?
nimetumia hospitali lakini bado. Kuna mtu akanielekeza nije hapa.
Okay. Usiku huo ukilala unaotaje?
Usiku naota nakimbizwa.
Okay. Sasa ndugu zangu watazamaji, nafikiri tumewasikia wakina mama kwa haraka tu tulivyosikia mazungumzo yao, sio maradhi ya kibiolojia au ya hospitali, ni maradhi yanayotokana na ushirikina. Sasa tutajaribu kutumia mafuta yetu matukufu biidhnillah, tutatumia mafuta kuwashika kama kweli wana mashetani, kama ni kweli basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu shetani atakuja. Mafuta haya ni mafuta hatari, ni mafuta ya mti mtukufu wa mzeituni, wa tini, wa zeituni, wa turi sinin. Kwa tutajaribu mafuta yetu, kama kweli wana uchawi au wana mashetani au wana majini, hapa hapa tutayalipua majini na mtayaona, na kama hawana basi hawawezi kupandisha wala jini hatokuja. Kwa hiyo tunafungua chupa yetu na tunamlani shetani, audhu billahi minash shaitani rajim. Tunamlani shetani, nyinyi majini kama mpo basi mwogope Mwenyezi Mungu na mje kwa taratibu. Tunafungua mafuta yetu haya matukufu ambayo hayana ushirikina wala hayana uchawi wa aina yote. Ndugu zangu, mnaona haya ni mafuta tunaweka, mtu asije kusema tumeweka hilizi. Haya ni mafuta nimeweka hapo. Haya ni mafuta kama mnavyoyaona. Sasa tunajaribu kuwagusa kwa mikono yetu, na sitowagusa sana kwa sababu ni wanawake na sisi Waislamu tuna taratibu zetu za kidini. Hapa tunaonyesha haya, tunasema audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wewe jini, kama upo jini maaba, jini makata, jini subiani, jini wa kichawi, ninakuita biidhnillahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupitia mafuta haya uje mara moja, na unapokuja uje kwa adabu na uje kwa nidhamu. Uje we njoo taratibu, na wewe jini kama upo uje taratibu, mje taratibu. We tulia, we jini, we shika adabu yako, shika adabu yako, shika adabu zenu. We wacha kelele, we tulia, we jini, hebu muogopeni Mwenyezi Mungu. Haya, tulia, tulia ni sasa. Shetani wakubwa, nyie mmetoka wapi? Nyinyi mmetokea wapi? Ni majini. Wewe tulia, wewe shetani. Muogope Mungu, muogope Mungu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Punguzeni mafuta, nitawachomeni na mafuta mara moja. Hawa mama mmoja katoka Arusha, mmoja Bagamoyo, wanasumbuliwa na majini ambayo ni mashetani, lakini kwa utukufu wa mafuta haya na ukubwa wa mafuta haya tumeweza kuyatoa majini haya na haya turudi tena. Kwa hiyo Muislamu na sio kwa Muislamu, dalili za mtu mwenye jini ni mwili kuwaka moto, mambo yako hayaendi, moyo kuwa unakwenda mbio, kusikia kizunguzungu, kuto kukaa na mume au na mke, kupoteza hisia ya tendo la ndoa, mambo yako yote yanavurugika, maradhi yasiyotibika. Sasa kwa kutumia mafuta haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataondoshia maradhi yako yote.
Watu wenye sukari, wenye presha, wenye cholesterol, vidonda vya tumbo, biidhnillah tunafanya huduma yetu. Tunapatikana Dar es Salaam, Magomeni, Kagera. Ukifika sheli ya Oilcom utatupata. Na tunatuma Uarabuni, Marekani, Ulaya, kokote kule. Chupa yetu moja ni shilingi 20,000. Sasa kwa tatizo yao kina mama, matatizo yao nafikiri watatumia kila moja chupa tatu tatu. Kila moja chupa tatu. Ina maana shilingi 60,000. Hapa hakuna hilizi wala hakuna ushirikina, ni mafuta matukufu kwenda mbele. Nifafanue mafuta haya. Ni mafuta yanatoka Uarabuni, nchi moja inaitwa Palestina au Palestina. Hii sio olive oil inayokuja Afrika, chupa inauzwa shilingi 30,000. Hii ni zeti zeituni original ambayo ni dawa kwa ajili ya mashetani na washirikina. Nachokunasihi Muislamu na usiyekuwa Muislamu, usikate tamaa na rehema ya Mungu, ujue utaponea wapi. Tunaendelea kutoa huduma za kisheria ambazo hazina makandokando ya ushirikina. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukatumiwa. Namba yetu ya WhatsApp ni hiyo hiyo. Kwa nje ya nchi unaweza kutumia WhatsApp, ndani ya nchi utapiga hiyo hiyo kwa namba ya kawaida. Nambari yetu ni 0756 36 19 06. Narudia tena, nambari yetu ya simu 0756 36 19 06. Yeyote mwenye matatizo, kuwa nasikia ganzi miguuni, miguu kwa inawaka moto, kichwa kwa kinauma sana, mtoto wa kike kutokuolewa, kutokupata ujauzito, utapata mafuta haya. Sasa hebu turudi kidogo tuwaulize ndugu zetu, naona sasa wamekuwa vizuri kidogo. Hebu tuwaulize kidogo. Mama zangu, vipi, mnajisikiaje?
Alhamdulillah.
Kidogo shehe wangu, mnajisikiaje mama zangu?
Sasa najisikia mwepesi. Najisikia mwepesi sasa hivi.
Hebu simama kidogo inshallah. Aha, unausikiaje mwili wako?
Najisikia mwepesi tofauti na ulivyokuja.
Unasikia tofauti ulivyokuja? Haya, kaa. Na bi mkubwa hapa, unasikiaje? Unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Huyo bado. Chukueni mafuta kidogo mpake mikononi, eh? Pakeni mikononi tu. Pakeni mikononi. Na wewe jipake, pakeni. Yes. Ya, takasa hapo. Hebu njoo ufute nani? Hakuna shetani atakaye kuingia hapo tena wala kukurudia. Yes. Very good. Ngoja nawe. Nafikiri ndugu zangu tumeona tukio lililotokea hapa hivi punde karibuni. Naomba shekhe au mafuta kidogo tuoneshe watu na hiyo dawa ya sukari hapo juu. Nafikiri tumeona ushuhuda uliokuwa hapa kwa dakika mbili zilizopita kuhusu hawa kina mama. Huyu mama mmoja anatoka Arusha, anasema yeye ni mfanyabiashara mkubwa na maduka na kadhalika, lakini mambo yake yote yamesimama. Huyu mama anatoka Bagamoyo, anasema ametibiwa hospitali na maeneo mbalimbali, mwili wake wote unakuwa baridi na mwili wake wote unauma. Sasa bahati mbaya walianza vizuri, kwa sababu hawakuanza kwenda kwa mashehe wala kwa washirikina, walianza kwenda hospitali. Kwa bahati nzuri walivyosikia sisi tuko hapa, wamekuja leo na Mungu amejalia tunafungua mafuta haya, wameanguka chini na tumewatoa majini. Kwa hiyo sasa hivi wako salama. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mtu yeyote anayeishi ana shetani wa kijini, basi anaweza akaja hapa, tutaweza kumsaidia. Na mafuta haya labda nieleze, wengi wanapenda kuuliza, shehe, bei gani mafuta? Naomba nieleze kwa lugha nzuri ya kibinadamu ya kistaarabu. Mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba. Mafuta yanauzwa dukani, nendeni kanunueni mpikie chakula mle. Hayo sio mafuta ya chakula.
Mafuta ya vipodozi yanauzwa huko kwenye maduka ya vipodozi. Haya si mafuta ya vipodozi. Natumia lugha nyepesi sana ili watu waelewe. Sababu unaweza kumshangaa mtu akwambia, "Shehe, mafuta bei gani?" Wewe unauliza mafuta bei gani? Sasa mimi nategemea nikujibu vipi? Kwa hiyo mafuta haya unatakiwa uniulize hivi, shehe, mimi nina maradhi kadha kadha kadha. Mafuta hayo yatanifaa kwa maradhi yangu? Na niwaambie haya mafuta ni kwa ajili ya watu wenye maradhi ya kishetani, ya kijini, ya kishirikina. Sio mafuta kumfanya mwanamke awe mrembo au mwanaume awe handsome. Mafuta ya kwa sababu ya watu wenye mashetani na watu walioishi kwamba wamelogwa. Na niwahakikishie kwamba uchawi huko. Na usifanye mchezo na mafuta haya. Kama shetani anapiga kelele, shetani aliyetumwa, huyu mmoja anasema ametumwa, huyu mmoja akamuingia. Sasa inawezekana mtu kuingiwa na jini ambaye hakutumwa? Ndio, inawezekana. Kwa sababu makazi ya majini ni makazi yafuatayo: chooni. Kuna jini anakaa ndani ya nyumba unamkaa wewe, anaitwa halal bait jini, jini wa ndani ya nyumba. Kuna jini wa chooni. Kuna majini wanakaa jaani kwenye tunapotupa matakataka yale, vitu vichafu. Kuna majini wanakaa kwenye mabanda mabovu, yani yale mahame. Kuna majini wanakaa pembezoni mwa bahari, pembezoni mwa mito, milimani. Kuna majini wanakaa baharini na mitoni kabisa na kwenye maziwa. Haya ndio makazi ya majini. Kwa hiyo jini unaweza ukakutana naye akakuingia tu. Na jini yote anayekuingia huyo sio jini, ameshakuwa shetani. Jini hawezi kukuingia. Jini ni kiumbe kama walivyokuwa wanadamu ni viumbe. Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani, sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Sasa ukizungumza nukta hii, baadhi ya watu wajua sema unaona dini ya majini. Hatusemi dini ya majini, ila Mungu kaumba majini. Kwa akili yako majini wamejiumba wao wenyewe? Ukileta hoja hii, Mungu kaumba shetani, kamuumba ni Mungu, jini kamuumba ni Mungu, moto wa jehanamu kaumba ni Mungu, pepo kaweka ni Mungu, walevi kawaumba ni Mungu, na pombe Mungu amewapa akili ya kuitengeneza. Kwani akili ya kutengeneza pombe sio Mungu? Ni Mungu. Lakini huyo Mungu akukwambia utengeneze. Mungu amekupa akili tu basi. Sasa ile kazi unayoifanya ya shetani umesimamiwa na Ibilisi. Kwa ndugu zangu, mtu asije akafikia hata maisha yetu yanakuwa magumu sana. Yaani mtu anakuwa na maisha magumu. Wallahi billahi, na Mungu nisaidie, msifikiri ni mpango wa Mungu. Juzi jamani, hapa jana kanipigia kijana mmoja, anasema yeye ametoka mkoa mmoja wa kanda ya Ziwa, sitaki kutaja. Yule kijana anasema kule alikuwa anamiliki guest house moja, nyumba ya wageni, ina vyumba zaidi ya 18. Anasema alikuwa na bodaboda 15. Anasema alikuwa na hizi bajaji 6. Anasema alikuwa anamiliki fuso 4. Kwa hiyo na alikuwa na duka 2 za jumla na moja ya rejareja. Wallahi billahi taala. Kanipigia simu hapa jana bwana. Anasema yeye amelogwa tena na ndugu yake. Lakini sijui kama ndugu yake, mimi siamini hivyo. Lakini nanukuu alivyosema yeye. Anasema ndugu yake, kaka yake na mke wa kaka yake ndio aliyemharibia maisha. Anasema hivyo vitu vyote vimeteketea vyote mpaka amekimbia mji. Sababu mikoani najua ni miji midogo, watu wanakujua fulani kafilisika. Kakimbia mji, yuko Dar es Salaam ndo ameanza moja. Yuko Kariakoo hapo. Sasa hivi anauza nguo za mikononi. Mtu alikuwa milioni 50, 60 mpaka 100 anakuambia ni kitu cha kawaida kwenye akaunti yake. Leo hii anakuambia anauza nguo za mtaji wa 200,000, 300,000. Kazi ya shetani. Kwa hiyo umaskini, kukosa maisha, vurugu, dhiki, maradhi ni kazi ya shetani, sio Mungu. Ila Mwenyezi Mungu anatuachia tufanye tunavyochagua. Kwa hiyo yeyote mwenye matatizo hayo, kuna watu wako Ulaya mpaka wanaona aibu kurudi kwa Afrika, kila analofanya aliendi. Usipate shida yoyote ndugu yangu, tukutumie mafuta haya yatakusaidia sana. Na mtu asidanganye, unajua kuna watu wanaenda kwa waganga, anaambia mimi natafuta dawa ya kuwa tajiri. Wewe huna akili kweli kweli, natumia lugha leo hiyo, huna akili. Hivi duniani kuna dawa ya mtu kumfanya kuwa tajiri? Mtadanganyika sana kwa kutokuwa na akili za kuzishughulikia akili zako. Ndugu zangu waandishi wa habari, ngoja nikuulizeni. Hivi mimi Mwaipopo ningekuwa nagawa dawa ya utajiri, si ningeanza kugawia ndugu zangu? Ndugu zangu wote, wanangu, wajukuu zangu, watoto, shemeji zangu wangekuwa matajiri. Kwa sababu mganga ukimuuliza mbona wewe sio tajiri? Mganga jigangi. Mimi hapana, dawa zikubali kwangu. Kwa nini usiwape ndugu zako kama matajiri? Kwa hiyo dawa ya utajiri ni kufanya kazi kwa nidhamu, kuheshimu pesa, kuwa na uwezo wa kufikiri. Usije kwa watu unaenda kukamba gala, Unaenda kufungua duka la dhahabu Mbagala, nani atanunua duka la dhahabu Mbagala? Wakati dhahabu yote wanavaa Waarabu na Waarabu wote wako mjini na Wahindi. Watu wanataka unga wa ngano, wanaenda kufungua duka la unga wa muhogo. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu. Lazima tufanye mambo yaendane kwa wakati, ila sisi tunachokifanya ni hiki, naomba mtuelewe. Mimi sitoi dawa ya kumfanya mtu awe tajiri, wala ya mafuta yamfanye mtu kuwa tajiri, isipokuwa mafuta haya yanakwenda kuondoa ile mikosi ya kishirikina na manuksi na mabalaa ya kichawi. Mwili wako unabaki kama alivyokuumba Mwenyezi Mungu, na nyota yako inabaki kama Mungu alivyoikadiria, ndio unapata neema ya kupata maisha yako. Kwa sababu wanadamu wengi tunaibiwa nyota, tunaharibiwa nyota na wachawi. Kuna mtu akionekana tu bado mtoto mdogo anasoma shule, kuna watu wana macho ya husda na macho ya kichawi. Wallahi anajua kwamba huyu kijana atakuja kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi. Huyu mtoto akisoma atakuja kuwa daktari bingwa. Huyu akifanya hivyo atakuja kufanikiwa. Mtu anakuvurugia bado hata hujafikia ile ndoto. Unakwenda chuo ukisoma huelewi. Unaingia ofisini kufanya kazi, ukifanya kazi unakosea. Yaani kila unalofanya haliendi, mradi tu uvurugikiwe. Kila unalofanya haliendi, mara unasahau. Yaani mambo yako yote yanakuwa vice versa, unavurugikiwa. Hii ni tabia ya mtu aliyelogwa na washirikina. Usipate shida kujishughulisha kwenda kufanya hivi na vile. Njoo tutakusaidia. Chupa moja ni shilingi 20,000. Na naposema 20, kuna mtu sana fikiri kwamba akitumia moja tu amepona. Unaweza ukatumia hata nusu chupa hii ukapona. Nusu tu ukapona. Unaweza kutumia chupa mbili hizi usipone. Unaweza kutumia wengine mpaka chupa tano ndio unapona. Inategemea ni mchawi gani, ni shetani gani. Kama hawa kina mama waliokuwa hapa, hamna mwenye jini subiani hawa. Ingekuwa subiani wasingekuwa hivi. Hakuna mwenye jini mahaba. Jini mahaba yuko hivi. Kwanza huwa apande ovyo ovyo mahaba. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Nambari zetu za simu nizimalizie kuzitaja tena. Watu wa ndani ya nchi, tupigieni simu mnapohitaji huduma. Usitupigie simu kwa kuniuliza. Mimi nishakwambia nipo na hiyo namba ni ya kwangu. Sasa sipendi, unajua unaponipigia simu kuna watu wengine nawahudumia, ninaacha kuwahudumia watu kwa kuheshimu. Nikiona na wewe ni sehemu ya mtu mgonjwa unataka huduma, kumbe uhitaji chochote mpaka ujiandae. Jiandae, ukishakuwa tayari nipigie simu. Mambo ya kuniuliza utapataje mafuta, nimeshakwambia mafuta yako kwangu, utayapataje sasa? Ni mimi ndio nitakaye kusaidia. Kwa hiyo nambari yangu ya simu kwa watu walioko nje na ndani ni hii Vodacom. Ndani ya nchi piga kwa kawaida, usipigie WhatsApp. Nje ya nchi nipigie WhatsApp. Muda wowote mpaka saa 8 usiku mimi niko macho. Silali, wewe piga tu. Nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Mimi nachosema, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kazi ya mikono yetu, atie baraka na utulivu katika mafuta haya, tuwashinde mashetani na wachawi na washirikina, na kila palipokuwa na mgonjwa Mungu amguse aweze kupona, na palipokuwa na maskini na fakiri Mwenyezi Mungu amwondoshee ufakiri na umaskini. Mungu atujalie Tanzania, tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi, atupe viongozi bora wenye uwezo na imani na taifa letu, na wale wenye nia mbaya na taifa Mungu atupilie mbali ili tuendelee kusonga mbele. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika ngapi hizo?